Tuangalie mchezo wa mpira wa kikapu. Maandalizi kwa ajili ya fainali ya michuano ya kikapu kwa vijana ya Junior League, ya Junior NBA League itakayofanyika kwenye uwanja wa JK Park jijini Dar es Salaam yamekamilika. Mratibu wa mashindano hayo Bahati Mgunda amesema fainali hiyo itakuwa ni ya kukatana shoka, kwani timu zotinga zimeonyesha uwezo mkubwa katika mashindano hayo.
Kitakuwa kimeongezeka kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia mechi zilivyokuwa zinachezwa kuanzia mwanzo, hizi hatua za mwisho zimekuwa nzuri sana, zinahamasisha. Kwa wasichana nafikiri itakuwa ni kama kwa wavulana.
Ligi hiyo ya mpira wa kikapu kwa vijana imeandaliwa kwa lengo la kuibua na kuendeleza vipaji kwa wachezaji chipukizi kwa ajili ya vilabu na timu ya taifa kwa siku za usoni. Walimu 40 kutoka katika shule za msingi za manispaa ya Ilala hapa Dar es Salaam wanashiriki katika mafunzo ya ukocha wa mpira wa kikapu katika viwanja vya JK Park jijini Dar es Salaam. Mkufunzi wa mafunzo hayo Mwalimu Agnela Samwaiko ameambia TBC kuwa mafunzo hayo yatasaidia kuinua kiwango cha mchezo huo kwenye shule za msingi za manispaa ya Ilala katika jiji la Dar es Salaam.
Kuweza kwa wao walimu waweze kupata hiyo elimu ya mpira wa kikapu pamoja na vile vile waende wakafanye kazi ya kuweza kuibua vipaji vya watoto huko mashuleni.
Hii ni mara ya kwanza kwa kutolewa mafunzo kama hayo kwa walimu wa shule za msingi wanaofundisha mchezo wa mpira wa kikapu. Madhumuni ni kuweza kuendeleza na kukuza mchezo huo katika shule mbalimbali za shule za msingi katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa kifupi tu, ligi ya mabingwa barani Ulaya jana Manchester City walishinda, waliofunga Barcelona, lakini vile vile Arsenal walishinda Goli la Ozil, na leo hii inaendelea usiku wa Ulaya.
Walishinda. Yeah, leo pia kuna mtanangi unazidi kukita, kwa hiyo tutashuhudia mengi.
Sawa, tusipoteze muda manake safari ya Dodoma.
Safari ya Dodoma naona kama inatuvuta shati.
Hassan na wenzie.